Hii ni Fumo 255 tukikuletea dondoo za michezo na burudani, na kubwa lililotufikia hivi punde ni kwamba mahakama yaamuru Hersi aachie ngazi ya uongozi ndani ya klabu ya soka ya Young Africans. Na hapa anasoma taarifa hiyo ambayo imeandikwa kwa mujibu ni Millard Ayo. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imeamuru uongozi wa klabu ya Yanga ukiongozwa na rais wa Yanga Engineer Hersi Said na wenzake kuachia ngazi na kuondoka kwenye klabu hiyo kwa kuwa katiba ya Yanga haitambui uwepo wao. Imedaiwa kuwa uamuzi huu wa mahakama umekuja baada ya kundi la wazee wachache waliowahi kuwa wazee wa Yanga kipindi cha nyuma kushitaki mahakamani likidai uwepo wa viongozi wa sasa wa Yanga kwa maana Engineer Hersi na wenzake ni batili na haujafuata katiba ya klabu hiyo. Kutokana na wazee hao kushinda kesi hiyo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ina maana kuwa rais wa Yanga Engineer Hersi na viongozi wenzake wanatakiwa kuachia ngazi na kukabidhi ofisi kuanzia sasa. Engineer Hersi alianza kuiongoza Yanga kama rais miaka miwili iliyopita baada ya kushinda nafasi hiyo akiwa ni mgombea pekee Julai 22 na kumfanya kuwa rais wa kwanza wa Yanga Sports Club toka kuanza kwa mfumo mpya wa mabadiliko ambapo alitangazwa kuwa atakuwa madarakani kwa miaka 4 hadi 2026 kwa mujibu wa katiba ya klabu hiyo. Yote kwa yote tutafahamu zaidi, wacha tuone nini kinaendelea. Hata hivyo, kwa upande wa klabu ya soka ya Young Africans usiku huu majira saa 6 umetangaza rasmi hapo kesho majira saa 8 mchana kutakuwa na kikao ama mkutano na waandishi wa habari. Huenda katika mkutano huo yote hayo yatapatiwa majibu ya kile kilichokuwa kinaendelea na nini hatma ya klabu hiyo na uongozi wake. Hii ni Fumo 255. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, usisahau kutufollow Twitter na Instagram kote huko kama Fumo 255.